Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuko katika maeneo ya Kivuko tukiwa tunaelekea Kojani. Lengo la kuwepo katika maeneo haya ni kwenda kutoa misaada kwa namna moja ama nyingine, lakini tuko na mfanya biashara Saidi Bopar ambapo anaenda kuwafariji watu mbalimbali ambao wako katika kisiwa hicho cha Kojani. Ongozana na sisi ili kujua watu wa aina gani ambao wanaenda kufarijiwa kwa siku ya leo, lakini na kitu gani ambacho kitaendelea katika upande huo wa Kojani. Twende tuvuke.
Sasa hivi tuko katika harakati ya kuvuka, tunaelekea Kojani, kisiwa cha Kojani kwa ajili ya kwenda kuwaona ndugu zetu Waislamu, at least kuingiza furaha katika nyoyo zao katika siku hizi za fadhila, siku za ayamul ashr za Dhulhijja ambazo Mtume SAW sallam kasema kwamba ma min ayamin alamalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, yani hakuna katika siku ambazo amali njema inapendeza kama siku hizi za mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah leo tumefika hapa Kojani, tunavuka sasa hivi. Kuna baadhi ya sadakati ambazo kijana wetu Sheikh Said Nasir Bopar amejitolea kwenda kuwalisha na kuwatasadakia ndugu zetu. Kwa hiyo tuandamane sote inshallah katika rihla hii ya kheri. Kila hatua tunayopiga kuna thawabu nyingi hata kwenu nyinyi inshallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Baada ya kuvuka na kufika katika kisiwa cha Kojani, tulikutana na familia ambayo inahitaji msaada wako wa hali na mali pamoja na faraja ya hali ya juu. Huyo unayemuona kitandani ni binti mwenye umri wa miaka 19 anayejulikana kwa jina la Sauda Shoka Hussein, ambapo hapo alipo hawezi kusimama wala kufanya lolote, kwani kila jambo lazima apate usaidizi. Isitoshe, mama yake mzazi ametangulia mbele za haki na anayemsaidia ni dada yake. Sauda Shoka Hussein alianza kuumwa akiwa darasa la 5 na kwa sasa ni kwa zaidi ya miaka 4 yupo ndani tu akiwa katika hali hiyo, kitandani tu bila kunyanyuka wala kufanya lolote. Nilipata nafasi ya kuzungumza na dada wa Sauda, Ate Shoka Hussein, ili kunielezea kwa undani kilichomkuta mdogo wake, ambapo alianza hivi.
Alianza kuumwa, alikuwa hata si mdogo sana, alikuwa anasoma darasa la 5 ndo alipomfikia haya maradhi. Hali yake alionayo ni hiyo hapo, hawezi kunyanyuka, shida zote umtekelezee hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Usaidizi sasa hivi hatujaupata, maana nilikuwa nataka labda nisaidiwe kama kigari, siku zingine hupata homa, ikawa nataka nipeleke pale kituoni, siwezi kumbeba.
Licha ya jitihada anazozifanya dada wa Sauda kwa kumsaidia mdogo wake, lakini zipo changamoto mbalimbali anazopitia, kwani hata nyumba anayoishi hiyo unayoiona sio ya kwao, hali inayomfanya kuwaombea watoto wake pahali pa kulala ifikapo usiku, kwani yeye ana familia yake.
Ulezi kwa kweli nahudumika peke yangu, isipokuwa baba naye siku moja moja huja akanisaidia hivyo hivyo tabu tabu, pengine na peke yangu au nitoke nje nitafute mtu anisaidie, ndo kama hivyo. Siku zingine kupata homa, pengine kichwa. Semi na nini mwenyewe tu naona japo kuwa anaumwa lakini pengine hubadilika, nikajua kama huyu ana na wengine na muuma leo. Pengine ukataa kule kula, nikajua kama leo anaumwa. Sasa hivi nataka kusaidiwa chumba angalau kiwe na choo, kwa sababu kule kusokota kila mara sina kifua tena. Kifua changu kibovu, nichachoka kusokota. Kikishatengenezwa hicho chumba kishakuwa na choo, alafu nitaka usaidizi kidogo wa maji, kama kuchimbiwa kidogo kihozi, ikawa sipati ule usumbufu, kwa sababu maji kwetu si ni usumbufu kidogo. Nashukuru alhamdulillah, sihaba. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie, amlipe zaidi ya hivi alivyonipa mimi. Na inshallah Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mwenyezi Mungu, yote mwenye kumsaidia mwenzake kitu kimoja atamlipa yeye hapa duniani na kesho akhera zaidi ya kile alichonisaidia mimi.
Mfanyabiashara Saidi Nasir Nassor Bopar akiongozana na timu yake walifika katika nyumba anayoishi Sauda Shoka Hussein kwa lengo la kumfariji pamoja na kutoa kile alichobarikiwa.
Na
Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika katika kijiji cha Kojani kwa salama na amani. Ujio wetu kwa kweli tumekuja Kojani kumwona huyo mtoto wetu mgonjwa na kuja kusaidia wanakijiji wa Kojani. Tukasema tupite hapa kwanza tumuone yeye, tumsikilize shida zake, na tushamuona dada yake, tushamsikiliza shida zake, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutategemea kesho tutaanza kumsaidia baadhi ya vitu. Leo tumempatia godoro na vitu vingine, na kesho anahitaji baadhi ya nguo na vitu vingine tutamsaidia na vitu vya tutaanza ujenzi wake japo kidogo kidogo. Mungu atupe nguvu tupate tuanze kumjengea kidogo kidogo mpaka tumalize inshallah. Wallahi mimi ninachoomba kila mwenye uwezo amsaidie, kwa sababu unapomsaidia mwanadamu mwenzako au Muislamu mwenzako, naye Mungu anakusaidia. Je, ukimsaidia mgonjwa kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na sadaka ni kitu kikubwa, kwa sababu mimi sio shekhe, lakini nafikiri hata jana kuna mashekhe kwamba mtu kama anatoa sadaka na akawa ashazoea kutoa sadaka, ikiwa miaka 40 atakuwa yuko kitandani anaumwa, basi thawabu yake inaandikwa kwamba anatoa sadaka na wakati mtu yuko kitandani. Kwa hiyo sadaka ni kitu kikubwa sana, tusikipuuze. Mtu hicho alichonacho atoe sadaka kwa uwezo wake. Huna hata dua ni sadaka, kumfurahisha mtu ni sadaka. Tusiache jamii kama hivi ikapata tabu, wakati watu Mungu atupa uwezo tuwasaidie, tutazame jamii tuwasaidie.
Shekhe Othman Maalim alipata wasaa wa kuzungumza machache ya kumfariji Sauda na kumsomea dua.
Wewe tumekuja kufanyia ziara rasmi. Mwenyezi Mungu inshallah kwa dua ambayo tutakuombea akufanyie wepesi katika mitihani ambayo ametupa. Yote haya ni mapenzi yake. Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anasema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda waja wake huwaonja kwa kuwapa mitihani. Na mitihani ni yetu sisi wanadamu katika kila hali. Allah anatuambia wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin. Mitihani yoyote hii ambayo ameitaja ya njaa, chakula na nafsi na hofu, maradhi, amesema wapeni habari njema wale watakaovumilia na kusubiri kuhusu hiyo mitihani ambayo tumewapa, wakawa na subra. Habari njema inawasubiri, ambao wakipata msiba wote wanaelekea kwa Allah, mitihani yoyote wanamtegemea Allah. Sisi kama binadamu tumeambiwa tusaidiane katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tumekuja hapa, lengo kubwa ni ziara hasa kwako, mtoto wetu, mwana wetu, kijana wetu na Waislamu wengine ama katika visiwa hivi vya Zanzibar. Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Sauda anahitaji msaada wako kwa yoyote yule ambaye ataguswa na mkasa huu na changamoto alizonazo Sauda. Anaweza kututafuta kwa namba ambazo zipo chini hapo, tukaweza kumuunganisha na familia hii. Usisahau ku like, ku share na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.